Kushukuru Mungu wa miungu, na kushukuru Mungu ambaye utabaki kuwa Mungu tu. Mungu ulianzisha madhabahu katika nchi hii. Ninakushukuru Mungu hata kwa ajili ya nchi hii. Ninaomba ukazidi kuitendea mazuri na mema. Wewe ni Mungu, ukazidi kuilinda, ukalinde na watoto hawa, ukaonekane kwao. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante Mesia, asante Yehova, asante, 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 asante. Amen. Haleluya. Naomba tukae. Tutajifunza siku ya leo somo lasema roho ya Yona inamfanya mtu amezwe na shetani au na dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukasema mimi sijamezwa na dunia, sijamezwa na nyoka, lakini tunataka tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa pia nikimwomba Mungu sana, lakini yako mambo mengine yaliyofichika, nahitaji muda wa ziada zaidi kama sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yona 1 mstari wa kwanza mpaka 17, alafu tutasoma Yona 2 mstari wa 2, alafu tutasoma wa 7 na wa 10. Naomba tusikilize. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa bahari, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani ya merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda? Kwa maana watu wale walijua jambo gani, walijua kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia. Kwa maana najua ni kwa ajili yangu tufani hii inawapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. 2. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Bwana Yesu asifiwe. Hizi si habari ngeni, tumezisoma sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukasema Yona ni mbaya, si ndio? Na wewe je? Inatakiwa tuingie katika kutubu na kuomba. Kuna mambo ambayo mtu anateseka aidha kwa kujua na kutokujua, kwa sababu ya kutokumfuata Mwenyezi Mungu kama anavyotaka. Yona aliambiwa aende mji wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akaenda Tarshishi. Huna tofauti wewe na Yona. Wewe ni mwanadamu, Mungu amekuweka hapa katika dunia hii, amekuumba hapa, wewe ni mtumishi wake. Kaiendeleze dunia, ukafanye hivi, uniabudu mimi, unifuate mimi. Unakwenda tofauti. Madhara yake, wewe ni Mkristo, hutaki kuokoka. Wewe ni Mkristo lakini ni mshirikina. Huna tofauti na Yona. Zamani ilikuwa ni mwili, kimwili, sasa hivi ni kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali ukiendelea kusoma habari za Yona, baada ya kutapikwa na samaki bado walikuwa na kiburi, si ndio? Hata sasa hivi hapa kuna watu wamemezwa na samaki katika ulimwengu wa roho. Samaki wa leo ni kuzimu, tumbo la shetani. Pata picha Yona alivyohangaika ndani ya samaki. Alimuomba Mungu, Mungu akamkumbuka, akamwambia samaki mtapike. Nataka tutubu na kuomba. Kuna mahangaiko unapitia, utahangaika, utasema nimelogwa, umefanywa hivi, kumbe kuna mahali umemezwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishamezwa si basi, kuna mateso. Wewe unafikiri mpaka Yona akaanza kutubu na kuomba, ni mateso mangapi yamepata ndani ya tumbo? Si ndio? Kuna matatizo unapitia hayaishi. Katika ulimwengu wa roho umemezwa. Japo kuna mambo mengine ya nguvu za giza, lakini kikubwa kumezwa. Unaweza ukawa umemezwa na mnyama, unaweza ukawa umemezwa na bundi. Shida iko wapi mpaka tumezwe? Ni kwa sababu ya kukataa kwenda Ninawi. Ni kwa sababu ya kukataa kwenda kama Mungu anavyotaka. Sasa Mungu na yeye, kwa watu ambao hawataki kwenda kama yeye, ana kiboko chake. Kwa sababu wewe ni mwanadamu, wewe ni mtoto wake, ni mwanae, anakupenda tu kama Yona. Bado alimpiga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu huyu ni wa rehema na neema. Unapoomba na kutubu na kuacha, anakusamehe. Mmesikia jamaa? Sasa shida iliyopo yawezekana ni uchumi, ni ndoa inapita katika jambo fulani. Wewe badala ya kutubu na kuomba usijihesabie haki, unaanza kumkasirikia Mungu. Kwa nini umenipa mume huyu? Kwa nini umenipa mke huyu? Kujua na jue, utapigwa. Hiyo si hekima hiyo. Jamani, tunaelewa? Tujifunze kunyenyekea.
Amen. Amen.
Utafundishwa mambo mengi sana kama huwezi kushuka. Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, au sio jamani?
Amen. Amen.
Lakini Yona hata badala ya kutemwa, yeye Mungu bado amemtuma kule kwenye ule mji, ndio akawa na adabu, akaenda sasa kuambia watu watubu. Na wale watu walipokea, wakatubu, wakapona yote, si ndio? Lakini Lakini sasa Yona yeye alikuwa na roho yake mbaya. Alikuwa anaenda kusema vile akifurahia, angalia jinsi watu watakavyopigwa. Lakini Mungu akawa amegairi kwa sababu ya wale watu wametubu. Sijui mnanielewa? Sasa na hapo natakiwa kugairi. Aidha unajua au hujui, ni vizuri kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Hii matatizo inayokusumbua ni kitu kidogo, nitakuombea tu. Bure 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 kabisa, maana mimi si Yona. Mimi si Yona. Sasa shida iliyopo ni hivi, Yona alikuwa mtumishi wa Mungu na Mungu anamjua ni mtumishi wake. Anachomwambia, lakini masikio yake yeye yameshikwa na shetani. Nenda Ninawi, anaenda Tarshishi. Hata wewe ni mwana wa Mungu, anakujua ni mtu wake. Okoka, unaenda kwa sio okoka. Ha? Kabatizwe kama mimi, unaenda kubatizwa kwa kikombe. Mimi nakuambia shetani lazima akumeze. Ha? Unaweza ukawa unamezwa na madhabahu. Ziko madhabahu zilizomezwa na shetani. Anaanza mchungaji kwanza. Ataitwa ni mtumishi wa Mungu, lakini soma neno la Mungu. Ni Yona full. Ha? Hamna tofauti na wakati ule. Mungu anamwambia kwamba ombea watu bure, si ndio? Kwa nini siku hizi wanasema wanachukua pesa? Na unakuta ni mtumishi wa Mungu. Ameanza na Mungu, lakini masikio ni ya shetani. Sijui mnanielewa? Mtateseka katika dunia hii. Utaongozwa sala ya toba, unaiona kati ya measi na unazidi kuasi. Sasa baba yako wa kiroho akiwa Yona, na wewe muumini utakuwa Yona. Jinsi alivyokuwa na wewe ndivyo ulivyo. Yeye amemezwa na wewe unamezwa. Jamani, tunaelewa? Na kuna matatizo mengine unaweza ukayapata mpaka unasema nimepitia wapi? Ulipita kwenye tumbo la samaki wewe labda. Sasa nataka likutapike. Unajua nikwambie, mtu anapokufa, sikiliza, roho inaondoka, mwili unabaki pale, si ndio? Roho ionekane. Ninaongea habari ya kiroho. Mwili umebaki hivi sasa hivi unatembea, lakini vitu vyako vya kiroho vimemezwa, viko mahali. Sijui mnanielewa? Sasa hivi tunaenda katika roho, si katika mwili. Na kuna roho pia ya shetani, kuna roho ya Mungu. Lakini utaielewaje? Tutapiga makofi yote, lakini kumbe wengine ni Yona. Mtu mpaka anamwambia okoka, okoka. Hataki. Wale waliokwenda kuambiwa kule mji wa Ninawi walitubu, si ndio? Mungu akagairi. Hana leo hii watu wanaambiwa okoka, mimi bado, rafiki yangu. Rejea sasa. Yasije akakupata mabaya na mabaya. Ndio maana shetani anapataga nafasi ya kuharibu maisha. Unajua mnasema wachawi, wachawi ni kitu kidogo sana. Shetani ndio amefanya kazi kubwa ya kuharibu maisha ya watu, mimi nawaambia. Hii wachawi ni kutokana na maajenti wake wanadamu wenye wivu wivu kwa ajili ya maisha yako. Sijui unanielewa? Lakini pia kwa watumishi, kuna watumishi ambao ni original Yona, hawata ufanyaji, hawataka wapone. Wametomwa na shetani kuwa Yona. Na kama ni mtumishi umekuwa Yona, tubu. Naweza kuta kanisa linapita kwenye mapito mapito kwa sababu kiongozi Yona. Nimefanya kosa gani mimi muumini? Baba yako ni Yona, umeenda kwenye shimo la kuzimu. Nataka yakatapika. Nataka yakatapike. Kuna vitu ambavyo unaweza kujua shida ni nini, ni nini. Na vikimezwa haviachwi, vinatumika. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ukizikwa unazikwa na mifupa yake na kila kitu. Unaharibika. Sasa hapa mwili umebaki hivi, si ndio? Baraka ni roho. Umesikia? Miaka yako ni roho. Afya yako ni roho. Zikiondoka unaanza kuchoka. Yona alipata mahangaiko sana kwenye tumbo. Na wewe jiangalie maisha yako. Mahangaiko jiangalie. Utatumia akili yako sana.
Utapanga vinapanguka, utapanga vinapanguka. Shida nini? Natoa sadaka zote, ninafanya hivi, hamna kitu. Na yamkini unatoa sadaka zako kwenye shimo la samaki, kwenye tumbo la samaki. Ha? Unafikiri shetani naye afanye? Sasa tabia ambayo ipo kwa Wakristo, ni vizuri kubadilika kama unajua au hujui. Unapopatwa jambo usimkasirikie Mungu. Tunaelewana jamani? Mshukuru Mungu alafu nyenyekea afanye. Saa ingine hata anakupima tu, anafanyaje? Una hasira hivi. Hata mimi nishapimwa na Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali akaniambia wala sikupimi tena, nilikuwa nakupimaga lakini sijui. Miaka kama mitatu nini? Kwenye pesa, kwenye nini? Nakaa saa ingine sina hata hela. Naombea watu wanafanikiwa na kila kitu. Nikisema laki laki milioni wanaleta mara moja. Lakini sikutaka upumbavu mimi.
Amen.
Sijui unaona? Na wewe kuna vitu unapita Mungu sasa anakupima. Unampenda? Hebu mtazameni Ayubu. Pamoja na vitu vyote hajamtukana Mungu hata siku hii. Wewe huyu Mungu mwenyewe kama alivyo, wewe hujasema. Tubu. Pepo linakumeza haraka. Linameza baraka yako, linameza vitu vyako, unaanza kusema nini? Mungu halinganishwi. Mahali fulani nikasirika sana Australia. Nikakuta wanasema God is double double. Nikamwambia hamna adabu. Mungu hazifananishwa na kufanya double double. Je, akifanya mara nne? Je, akifanya zaidi? Mungu hafananishwi na chochote. Si wewe unasema Mungu God is double double. Tubu. Eiza wajui wanaona jambo lizuri. Lakini watu wanapojua ukweli wanapona.
Amen.
Watu hawataki kuambiwa ukweli ili waangamie. Ndio kitu shetani anachokifanya sasa hivi. Wanasoma Biblia vizuri. Nikafika mahali moja. Mtumishi ana master sijui ngapi? Anabatiza watu kwenye kisima. Ndio master ya Yona hii. Ya nani? Biblia inasema peleka mtoni. Wewe unapeleka kwenye kisima. Sasa huyu mtu shetani kazi yake unapoenda wrong anameza, anameza, anawafungia, anafungia, anaharibu, anaharibu. Rejeeni, fuateni sheria zake. Na asikudanganye mtu mwingine, sisi tunabariki pombe au ameshamezwa ni matumbo ya shetani. Kwa hiyo na wewe unaposema si wanasemaga hivi, mbona wanasemaga kiongozi wetu, wewe kiongozi wako ashamezwa na wewe umemezwa. Ni bora kuacha. Ni bora kujua Mungu ana mambo mazuri sana kwako. Lakini naomba kiburi. Kiburi na Mungu. Na wewe jichunguze, mangapi umemkasirikia Mungu hujakuwa Yona. Kimya kimya, usizungumze, jitafakari. Mungu ni mtoto umenipa. Why? Kwa nini ukutoa haribu hii mimba? Kwa kujua na kutokujua, si ndio? Mambo yanazidi kuharibika, kuharibika. Hebu tubu leo. Tubu leo na mimi nikakuombee. Tubu leo kwa kila kitu ambacho weza kwa kujua na kutokujua, nataka ukamuone Mungu. Nitaamuru ikutapike, iwe ni mchawi, maana si lazima ikuzimu. Hata mchawi anapata nafasi ya kukumeza, kobe anakumeza, mashimo yanakumeza, kwa sababu kuna mlango. Yona kumsikiliza Mungu, akaachia samaki ameze, si ndio? Sasa kuna watu wa kwenye matatizo, matatizo na matatizo. Sasa badala ya kutubu na kuomba toba na rehema, usitaki kusema nimekosea wapi. Wewe nyenyekea, nyenyekea kwa kujua katika ulimwengu wa roho na kutokujua, utashangaa Bwana anaachilia, nataka naachilie. Lakini baada ya Kuachiliwa usiwe kama Yona tena ukajisahau. Akatumwa katika ule mji ule, watu sasa wakapokea uponyaji, wakatubu badala ya kuangamizwa. Akachukia. Akasema basi Mungu, hai heri nijiue basi. Alikuwa na roho ya chuki. Ni kama wewe hapo utaenda kufanikiwa, mwingine anaanza kuchukia tena. Ni mbaya, wivu, fitina. Unajimaliza mwenyewe. Nafanyaje? Aongee na watu wanajifanya ana hela. Jamani, hela ni nini? Kwa sababu ameolewa. Jamani, haya ni ya nini? My friend, fahamu zako shetani anazisoma, ubongo wako. Unajua ubongo wako shetani anausoma kabisa. Anausoma, sema kuanzia leo sitaki mchawi wala majini wala shetani asome fikra zangu. Anaizumu hata anaisoma, anajua wewe unafikiria nini. Mimi nikikuona najua unafikiria nini, najua unafikiria, najua unafikiria nini. Sasa unafikiri shetani yeye hajui? Unajua mimi hata mtu ananidanganya nachekaga tu. Nacheka tu. Namshukuru Mungu lakini amenipa neema hiyo ya kunyamaza. Sio mniogope. Ili niweze nikuombee, ili nikusaidieje. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa jamani? Roho ya Yona inatesa. Unaweza ukawa na roho ya Yona ya kurithi. Wewe umetoka kwa mpinga Kristo. Mimi nabaki na dini ya mama yangu na baba yangu. Hawaendi mbinguni, na wanabaki kwenye tumbo tuko. Tubu uombe rehema. Mambo mengine nitaendelea nayo kesho, lakini cha muhimu hata tukiendelea kitu kingine, kama hapa mtu hajajielewa ni kazi bure. Unajua vitu vingine si kuomba tu, ni akili na ufahamu kuelewa. Au sio? Nikuulize wewe, mangapi Mungu amekufanyia?
Mengi.
Hamna mahali umemkasirikia?
Kweli tumekasirika.
Jamani vipi?
Tumekasirikia.
Kwa kujua na kuto.
Kujua.
Lakini wewe ni kiumbe chake, hata kama kuna mabaya amekupata, unapomuomba iko siku atakuona, atakutoa, au sio? Lakini sasa kuna mayona kazi yao ni kurudisha watu kwenye tumbo la shetani, au Bwana atashughulika nao. Sawa sawa? Ndio shida iliyoko. Mtu ukiweka kwenye tumbo hilo, unajua ni baraka zitakuwa katika ulimwengu wa roho. Kama ni mtu akuwa na mashamba, baraka zako katika ulimwengu wa roho zinamezwa. Unalima hakuna kitu, una maduka hakuna kitu, watu wanakuona wewe ni tajiri, lakini utajiri ni hewa, haionekani. Kwa nini? Ninataka kionekane. Yona baada ya kumezwa alitapikwa, akaonekana Yona, na ndugu zake wakamwona Yona yule. Nataka na wewe utapikwe, wakuone ni yule. Ilikuwa haiwezekani wakuone ni yule. Watu wamebadilishwa maisha yao, nataka maisha yako. Sasa wewe tubu pale ulipotamani maisha ya mwingine, yamkini ya kwako ni mazuri kuliko. Shida hii. Hatugombani jamani. Ninaona watu yani matamaa ya vitu vya watu mpaka mkafungulia na mapepo zamani. Kama ni huduma, acha kutamani ya mwenzako, utamezwa. Mungu alimpa yule kwa sababu anamjua ni yule. Bwana Yesu asifiwe. Au mtu anaweza sema, na mimi namuomba Mungu anipe huduma ya uimbaji. Jamani, Mungu ana plani yake, alishajua utakuwa. Sasa unaomba kitu ambacho hajakupangia, unakuwa na wivu. Nguo ya kuwazima haisitiri. Baraka za kuwazima hazistiri. Hey, mtakuwa tu unashekisheki tu maisha, unashekisheki tu, si ndio? Unafanyaje? Dalili ya mtu aliyemezwa hana mwelekeo. Hivi ukiwa kwenye tumbo umemezwa wewe hapa sasa hivi, labda ni chatu, unatoka, utafanya biashara, unabaki tu hivi kule ndani, si ndio? Yona akapewa adhabu ndani ya tumbo, alafu hakuna kukata roho. Nilikuwa nikimtafakari Mungu alikuwa anapumuaje? Sijui Mungu alifanyaje pumzi, yeye mwenyewe anajua. Anaweza akakubinya unakaa hivyo hivyo upumui wala nini, lakini ufi.
Hapo ukikosa tu ya dakika mbili, nakufa. Sasa Yona ndani ya samaki aliruka na kuruka. Mwahi kuona mtu saa akifa au anasikia kufa, ui nakufa, nakufa. Unajua kwa nini analia? Hajui anaenda wapi. Mwenye Yesu anasema nakutukuza Baba. Mwanadamu saa kudedi ndio ujanja wake. Hapo ndio ujanja wake. Sasa kwa nini unasubiri mpaka time yako inaisha? Unajua nikwambie, mtu unapoumbwa una majira na masaa na miaka mpaka sekunde mpaka kalenda lini utaishi. Mfano mimi toka nimezaliwa, ile kalenda yangu inakula, my friend, inafanyaje? Inapungua, na ya kwako inapungua. Inapungua, inapungua, inapungua. Kuna kaneema hapa, tubu, rejea, utaki, utaki, utaki. Oh, hiyo neema ya masaa yaliyobakia, tubu. Sekunde zinapofika mshale unasimama huko safi kabisa. Lazima ujielewe, una time yako wewe. Binti uongo. Jamani, masikio yamefunguka. Mama mweusi hapa katikati, umenipata rafiki yangu? Na Mungu aongeze majira yako. Na wengine kabisa Mungu aongeze. Kwa nini alimwambia mtumishi na kuongezea miaka mingine? Kuna kalenda, kuna time. Watu wamevurunda hapa sana. Toka wamevurunda. Basi tumuombe Mungu tutubu sawa sawa, ili Mungu akatende mambo mazuri na mazuri tena kwako, ule muda uliopotea. Bwana Yesu asifiwe. Hasara ulizozipata, mmekuja madhabahuni, si ndio? Lakini kuna madhabahu nyingine ni Yona.
Kweli.
Mikono natoa sadaka inamezwa, haishiki tena. Tubu, msijihesabie haki. Sema Mungu, kwa kujua na kutokujua naomba unisamehe. Mimi ni mtumishi wako, umeniumba nikutumikie, nikuabudu, nikushukuru. Yani tubu, yani kuanzia moja mpaka mwisho, na mimi nitaenda kumalizia mwishoni. Kuna hata watoto naona wamemezwa, hawapo. Hawapo. Nikisema hawapo, wanakula chakula kawaida, lakini si watoto. Si nini?
Sio watoto.
Hebu pata picha, samaki mkubwa amemmeza mtu, au chatu amemmeza mtu, akakaa naye siku tatu akamtema. Huyo mtu ana adhabu gani? Angalia maisha yako sasa hivi, ni katika ulimwengu wa roho. Mimi baba yenu nikianza kuchukua pesa na mezwa fast, yani mimi. Lakini wana bahati mbaya mezwi mtu hapa, sina tabia chafu mimi. Nianze kuwabagua. Jamani, na nyie watumishi wa Mungu mna akili. Yona asiwazidi akili tena. Asiwazidi utapeli. Mwambie hatutaki Yona, koma.
Uliona koma.
Na ndio maana katika dunia hii watu wanateseka kwa sababu watumishi baadhi wamekuwa Yona.
Kweli.
Waambieni watu watubu. Nimefika mimi kanisa huko, naambiwa hakuna kuambia watu kuokoka. Oh, hallelujah, praise the Lord. Nini jamani, acha kuwadanganya. Kawaambia ofisini, wacheni kuwadanganya, mkitaka nipigeni mawe niko kwenu. Mimi nawaambia peupe, kwani kuna nini? Mimi na Mungu asiye na mpaka. Kiniambia sema na sema. Wengine wanapokea wanasema ni kweli, ni kweli, ni kweli. Wanapona hapo. Wako watumishi wanahitaji kupona, sababu wamepokea mapokeo ya baba zao wa kiroho waliokuwa makatili mayona. Hawa mayona watapambana na Bwana Yesu, lakini wataachilia kila mtu. Ndio maana unakuta nchi zinalaaniwa, mambo hayaendi vizuri, kwa sababu kanisa halisemi ukweli. Watu wanafanya mambo mabaya, kwa hiyo kunakuwa kuna malaana. Tutaomba ili laana iondoke katika nchi yetu. Inaweza kuwa kuna wafanyakazi serikalini washindwa kufanya kazi vizuri. Kwa nini? Tuwaombee, tutubu kwa ajili ya nchi, shetani asiweze. Utaona wanafanya vizuri, utaona pale wamekwama wananyanyuka, wale wanakwenda vizuri, mambo inakwenda vizuri. Na mambo ikienda vizuri.
Inaenda vizuri, au sio jamani? Shida hapa Yona, my friend, hapa Yona. Mtumishi anakuwa na kiburi kabisa, anatumia jina la Yesu. Mama Yesu anasema wewe leta 500,000 utapona. Yaani huyo ni Yona full. Na wewe hujamsikiliza. Na ukatoka mbele ukanena na kunena, kapigwa na jini mbili. Haleluya. Lakini huwezi kujua ni jini. Si unatetemeka? Kwani majini yatetemeka? Kwanza umeshapigwa na ardhi hapo toka ngeu. Hebu jiangushe hapa na akili zao kama unaweza. Alafu una nimepokea. Pokea kipigo. Badala ya kuwa tajiri unakuwa maskini. Au wanakubania bania, wanakufungia fungia. Wanafanyaje? Yaani unakuta ni mtumishi anaitwa na Mungu, anatumwa, lakini masikio yake yanasikiliza, shetani ndio anamuongoza. Sasa na wewe ni mwana wa Mungu, amekuumba, amekuletea na Biblia, fuata amri zangu, fuata neno langu, lakini masikio yako hayataki. Sasa unacheka watumishi, wewe je? Jicheki. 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 Wamama badala kujali waume zenu kwenye ndoa na wanaume kujali familia zenu, mabairi na pesa unazo, chubu utamezwa. Penda familia yako, sio kwa maneno, ihudumie. Wanapocheka milango inafunguka. Oh. Si mpaka watu waseme, bora ningezaliwa kwenye ile familia ile. We mzazi wewe. Simama hapo kwako kwanza ndio pazuri. Wewe unaweza ukatamani kumbe kwako ndio bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Ni Yona amekuwekea mkono huko, umepita, kuna mbegu. Unaenda unarudi, unaenda unarudi. Nahitaji uone mbingu, nahitaji usikie sauti ya Yesu, nahitaji uone malaika. Au wampende jamani? Lakini sikio lingine lina mbegu nyingine. Utaweza kutatua? Utaweza kujua hii ni Mungu au ni nini? Shetani hapendi masikio ya mtu. Unajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama mtumishi akizungumza kitu ambacho si cha Mungu, roho yako inasikia, inasema hapana. Inasema nini? Lakini masikio yako yakishachukua yakaunganishwa na yeye, upumbavu atakaoisema kuhusu nini, na wewe unasema yes Lord, yes Lord. Jamani, tunaelewana? Tunaelewana watoto wa Mungu? Sasa usiseme kwa nini haya yote amenipata, usikasirike, wewe tubu. Tubu, tubu, utamwona Mungu. Tubu, mimi nitamalizia. Nakwambia iwe ni mwamba, iwe sijui ni chungu, iwe sijui ni nini, kitakutapika. Mpaka shilingi 10 yako, mpaka kidole, mpaka kucha, mpaka unywele. Yaani chochote. Unajua vitu vinaibiwa, vinagawanywa sana. Unaweza ukashangaa kuna watu wako hapa, lakini maisha yako yako Bangladesh, watu wanatumia. Nimeendaje Bangladesh? Kwenye ulimwengu wa roho Bangladesh ni hapo. Hawa jamaa walipi hata tiketi ya ndege wala wana visa, wanapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanapita tu. Wanaangalia wali mtu hajakaa vizuri na Mungu, tupite hapa. Tupite hapa. Sasa mtu eti ameingia kwa Mungu anaanza kufunguliwa vitu vinaenda. Ui, ui, bora nirudi tu kule kule kwenye tumbo la shetani. Hebu ng'ang'ana mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele. Mimi naona mabilionea hapa. Naona mabilionea. Naona.
Lakini Yona amechafua mabilionea ya watu hapa. Yamekuwa sijui nini, kinyume cha mabilionea maskini. Niseme hivyo. Tunaelewana jamani? Kinyume chake amekuwa mabilionea. Mmebaki kusema mi tajiri bwana, mimi nazo kwa imani. Jamani vipi? Mimi mtu mkubwa sana bwana. Amemeza. Ndio ni yani, na dalili ya kwanza ni mtu mkubwa sana. Kwa sababu nafsi yako inajua ni mtu mkubwa sana, lakini umemezwa. Nina mipango mizuri, plani hivi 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 hivi. Mbona haziendi? Iko nguvu ya kukutapisha. Mungu akaachilia nguvu ndani ya samaki. Samaki akatapika. Lakini sasa ni kuzimu imekumeza. Iwe ni jini, ni mapepo, iwe ni mwanadamu, mpaka elimu wanameza. Ndio maana mtu anakuja anakuambia hutakaa ujenge wewe. Amemeza baraka yako, neema yako Mungu alikupa ya kujenga. My friend, utanunua basi utaweka paka zitatoboka utauza. Hutakaa uwe na makao. Wewe usiogope watu kama hao. Njoo tukuombee, Mungu atakuinua. Wanataka usiwe na nyumba, wataona unakaa. Yona alitamani kwamba watu wafe, lakini wakapona. Sisi tunajifunza hapo. Lakini Yona alikuwa anampenda Mungu. Kuna roho ya shetani ilikuwa inashika masikio yake. Ukiangalia mpaka mwisho, bado Mungu alikuwa ameweka mti. Sawa sawa. Ana hasira akaenda akalala hapo. Mungu akaona, ngoja nitume bu akale ule mti. Akose nini? Kivuli. Haya, ulivyo nani Mungu akaachia na upepo yani Yona akaanza kukasirika, akakasirika, akasirika. Usimkasirikie Mungu. Sasa yule alifanya kimwili, je wewe kiroho? Je wewe kiroho? Lakini kwa kutokujua na kujua, tubu, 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 tubu. Penda kuishi maisha ya toba, maisha ya toba na rehema. Lakini pia unaweza kuwa unafanya toba na rehema katika matumbo ya shetani, maana kwa shetani na wenyewe wanaombaga rehema zao. Wanapoenda kinyume na sheria za shetani wanapigwa. Kwa hiyo wanaomba rehema, shetani naye anawaachia achia. Sio tunaomba toba, tunaomba rehema kwenye sanamu, never. Anafanya hapo Mungu kazi hapo? Tunaomba toba na rehema makaburini. Bibi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba toba kwa miungu. Ili wewe uwe mwana wa Mungu, fuatana na Mungu anavyotaka kiimani na kimatendo. Wewe umeumbwa na Mungu, lakini ukaenda tofauti, haukushikilia vitu vingine tofauti na Mungu, unakuwa mwana wa miungu. Lakini upendi miungu, si ndio? Wewe migombani na kuchinja chinja mbuzi unafuata nini huko? Hebu kurejea kwa Mungu. Unatakiwa kuwa mkubwa, unatakiwa kupanuka. Nikisema kupanuka, ina maana biashara zako, kazi kutanuka. Lakini uko pale pale, utanuki, uongezeki, mtu anakwenda uko vile vile, miaka nenda. Jibu nalo. Jibu nalo. Wachawi tu ndio wanatanuka. Wanafanyaje? Wanafanyaje? Kutanuka manake ni kuendelea. Ng'ombe zinaongezeka. Zilikuwa zinakaa hapa, sasa zinaenda mpaka kule. Kwako zinarudi tu. Wakati Mungu anasema nitabariki, nitabariki. Anasema nitainua na kuinua, si ndio? Hebu tuingie kwenye toba. Kesho tuanze mambo mengine. Lakini pamoja na toba hii kuna jambo Mungu anafanya. Hata kama sikio limemezwa, hata kama ubongo umechokonolewa, utoke. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya watu waliomezwa, yani hata atibiwaje haponi. Wanasema wamemficha huyu, wamefanyaje? Kaa na Bwana Yesu haufichiki, haufichwi. Watajaribu wanaondolewa, watajaribu wanaondolewa. Hii ndio shida. Tuna laana ya vizazi na vizazi katika maisha yetu.
Ni milango tosha. Toka siku ya kuzaliwa unamezwa, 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 unamezwa. Yaani Biblia inasema mtakapokanyaga nimewapa nyinyi, kanyaga, unafanikiwa. Miguu labda imemezwa, umebaki na magoti. Jamani, shetani ana adhabu mbaya nyinyi. Mimi nakwambia wewe unayeombaga hivi, mimi Mungu akutie nguvu akubadilishe. Shetani akikupata, yaani niombe mfunguliwe macho, mtaanza kukimbia kwenye nyumba. Uwe. Ukiona adhabu anazompa mtu, mambo anayompangia mtu, unaweza ukafungua mikono nyuma hivi tu. Umenielewa?
Kweli.
Haya, unakaa dukani hivi, mteja utaona. Utaweza kutoa box ya orange hapo umpe.
Hapana.
Haya, mteja akija si anaangalia, anahama pale kwa sababu mkono hakuna wa kumpa. Umenielewa? Uko nyuma unaelewa? Ah, mimi msusi. Ah, vidole zimekatwa. Wanahama. Huyu akinisuka nywele zinatoka. Huyu akinisuka kichwa kinavuta. Lakini vidole vikirudi, ukisukwa nywele zinakaa mahali yake. Nimewapa mfano sawa sawa. Lakini kuna wengine wana vidole, sema kazi yao wanavuta tu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mfuko, Mungu anajua mtu anaweka pesa mfuko. Sawa sawa. Haya, sasa waga wanashona hapo. Wanafanyaje?
Wanashona.
Hapa pata kaya paingie kitu, nataka pafunguke. Ni mambo ya kupata za kula kula 200 300 sitaki. Zijae. Nawe zinapojaa usidharau watu ambao hawana. Unajua pia Mungu anaweza akakuangalia na kubariki alafu anakuangalia. Amekubariki wewe alafu unawadharau wengine. Shida. Wewe umemjua Mungu kama hapo tunamjua Mungu wa kweli. Tuna kiu ya kuombea na wao wafunguliwe, si ndio? Haitupasi kufurahi watu waangamie kwenye dhambi. Tunaongeza bidii ya kuhubiri kweli, tunaongeza bidii ya kuomba. Kama wengine wanaweza kuletwa na Bwana Yesu, wanawekwa huru na Mungu anazidi kukuinua inua. Sijui mnanielewa watoto wa Mungu? Wako watu wana mikono naona imekauka. Mikono yao imechukuliwa kwa kumtolea Yona. Biblia inasema nitamtumikia mimi na mali zangu na kila kitu, si ndio? Mikono mingi hapa ninaona imechukuliwa kumtumikia Yona. Sasa ikija kwa Mungu, ili Mungu anajua ni mtumishi wake ili akakuinue, mkono haupo. Lakini kwa shetani mikono inaenda. Sijui unanielewa? Rejesha. Kila mtu ni mwana wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Huu mkono ni mmoja, una vidole vingapi? Siku ile mbinguni katika mji wa Yerusalemu, nilipokuwa Australia natembea na furahi, nilionyeshwa upande mmoja wa nyumba za Yerusalemu. Hiyo ramani sijawahi kuiona hapa duniani na siwezi hata kuiandika. Kaniambia makao tayari, hao wakakae kule. Wakafanyaje? Wakakae
Kule.
Mtu mmoja akaniuzi sana. Anasema hivi, Yesu mhubiri huyo, Yesu ameenda kutengeneza makao, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa bado anatengenezaga makao, hajamaliza. Hivi huyu ana pepo?
Na pepo.
Na anasema rinda boshoko robo. Hadanganyi watu. Makao ameshamaliza. Tunasubiri yeye kuja. Ya kwako. Umesikia? Baba yako anakupenda sana.
Amen.
Baba wa kibinadamu na mama ina mali inaweza kufika akakukataa, lakini Mungu anabaki pale pale. Ndugu zako wanaweza kukukataa, lakini Yesu anabaki pale pale. Ni vizuri tuwalete watu waje kuwa ndugu wa Bwana Yesu. Unajua unapookoka tunakuwa ndugu wa Bwana Yesu. Wote hapa sisi ni ndugu huyo
Moja.
Sasa Wanakuambia tunakutenga. Hao ni ndugu hapa duniani, ni wa muda tu, utakufa utawaacha. Lakini unapookoka, ndugu yako ni Yesu. Nyie wote ni ndugu zangu, na wenzako ndugu yako, wakurisi uzima wa milele, mtaishi milele. Okoka, mkubali yeye, mkubali yeye, na atakuwa faraja kwako. Tunaelewana jamani? Sasa na hao ambao hawajaokoka tusiwadharau, tuwaombee na wao waje kuwa ndugu wa Bwana Yesu jamani. Unajua kama bado hujaokoka wewe ni ndugu wa shetani. Utakataa useme mimi si wa shetani. Nini kinakufanya usije kuwa mwokozi? Jamani. Si bora niseme kweli? Sasa kuna undugu wa dunia hii. Yesu anataka uiona utoke uwe ndugu wa Yesu, utaki. Na dini yangu na nani yangu zilikuwepo na Yesu alizikuta. Yesu ameleta wokovu tu. Mbinguni hakuna dini yoyote, hakuna dhehebu lolote, ni wokovu peke yake. Hata dini zote zinafundisha, najua kwamba mwisho atakuja Bwana Yesu, hakuna nabii mwingine. Sasa hujakuwa ndugu yake. Sasa hapa fanya maandalizi ya kuwa ndugu yake. Na ninapohubiri habari hii, si kujianza kujiandaa kufa. Hufi ngo, ufanikiwe kwanza. Maana kuna watu hawataki kufanya kazi. Nimekuwa ndugu wa Yesu, natamani kwenda mbinguni. Utatamani sana, bado muda. Lazima nione umejenga magorofa hapa, unaendeleza dunia. Lazima Tanzania Mungu anataka iendelee, mabarabara yajengwe juu, uwe ni mbunge, uwe waziri, uwe daktari. Hey, nataka kufa. Umekuwa Yona wewe. Watu wengi waliookoka, oh Bwana nakusubiri tu nife kwa sababu hakuna kazi, nahitaji kuondoka, nahitaji kuondoka. Uende wapi? Hata mimi nilikuwa nasemaga Mungu niondoke, nikaambiwa rudi huko na usiombe maombi kama haya tena. Nimetubu mimi mwenyewe kwanza, si sasa kama mimi sijui wewe. Ai, Mungu mimi niondoke tu, niondoke Baba. Niondoke tu Baba Yesu nakupenda. Mimi nafikiri na akili kweli nampenda Yesu, kumbe mjinga kabisa. Mjinga wa kitoto wa kiroho. Na wewe mangapi? Tubu, umeachia mapepo. Unajua Mungu ni wa haki. Na shetani anasema, alisema mwenyewe kuna milango ya kuzuia. Kuna nini? Nafasi. Kuna nini? Nishakwenda tena mbinguni wakati mwingine nakwambia niling'ang'ania, sijui nini kilitokea. Nikajikuta tu network imekata mapiu, niko kitandani. Kawa na adabu nikatubu. Sasa sitaka kuwa kama Yona. Kuna mateso sana hapa, mimi niondoke. Amenionyesha ili niwaeleze watu wabadilike. Akiwamo na wewe rafiki yake, akiwamo wewe ndugu yake, anataka kuwa ndugu na wewe. Sasa unaenda kwenye kikombe, hutaki ndugu yake. Ha? Sasa injili inabadilishwa, imekuwa asilimia kubwa ni Yona. Watu wana noti mpaka za Yona. Biblia hii, umesikia? Jina la Yesu lakini Yona. Pokea! Napokea. Yona mara ngapi umempokea?
Mara nyingi.
Basi mwambie atoke, Bwana afanye kazi. Natamani kwenda mbinguni kwa Baba. Hebu nyoosha mikono yako kwenye fahamu zako, tafakari, jiulize kwa nini unakuja kanisani. Kwa nini unamwabudu Mungu wa kweli? Ina maana unataka kwenda mbinguni. Ina maana hutaki kwenda jehanamu. Ina maana hutaki kumezwa na shetani. Ina maana hutaki kuangamia. Ndio maana unakuja kanisani. Ndio maana unamfuata Yesu. Ndio maana unatubu. Mbinguni pasipo toba hakuna.
Mbinguni bila kuwa ndugu wa Yesu kumkubali sasa hivi haiwezekani. Na ile kuwa ndugu ya Yesu ni kuokoka, ni lazima kuokoka. Sasa si kuongoza sala ya toba na Yona. Yona naye atakuambukiza mbegu ile ile jinsi yeye alivyo, na wewe utakwenda huko huko. Utaomba sana, utateseka, umehangaika mambo mengi. Hebu tubu. Ninakwenda kuomba toka siku umezaliwa, nitakwenda kuomba toka siku mimba imeingia tumboni mwa mama yako, ili kwamba kwenda kutoa kila eneo, ili kukutenga na kila muunganiko, ili kukuweka pale Mungu anapotaka kwa utukufu wake, na maisha yako yakawe mepesi, maisha yako yakawe huru. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Bwana Yesu, naomba uniondolee roho ya Yona, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, iondoke kwenye maisha yangu, iondoke kwenye moyo wangu, iondoke kwenye damu, iondoke kwenye ufahamu, kwa damu ya Yesu. Baba, naomba damu ya mwanao Yesu Kristo wa Nazareti iingie ndani ya mwili wangu, ikiganga na kusafisha. Bwana Yesu, na jina langu uliandika kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Ninaomba na kukushukuru na kuomba Bwana, na kuomba Bwana, na kuomba Bwana katika kitabu chako cha uzima wa milele, na mimi nikawe mzima kwa kila kitu, kwa kila jambo, maana unasema hakitakuwapo kinyonge, hakutakuwapo kidhaifu. Maisha yangu nikiangalia, kuna madhaifu, kuna manyonge. Ninaomba Bwana yakaondoke yote, maana wewe si mnyonge, maana wewe si mdhaifu. Bwana, naomba ondoa nguvu za manyanyaso, ondoa Bwana leo. Na kuomba Bwana, naomba toba na rehema, naomba toba na rehema. Nilipoacha kukusikiliza, nilipoenda kinyume na wewe, nilipotaka hata kujiua, hata kunywa sumu, hata nilipokutukana Mungu, hata nilipodharau njia zako, Baba, ninaomba msamaha, ninatubu, ninanyenyekea. Anayeweza kupiga magoti apige. Ninatubu na kuomba rehema. Endelea bila kusaidia kuomba, endelea kutubu. Dawa ni toba. Usijione vipi, tubu. Tazama, hata mfalme alivua kila kitu, alivua kila kitu baada ya ujumbe wa Yona, akavaa magunia, akasema watu wasile, oh, hata wanyama hawakula, walifunga, walikataliwa kupeleka kwenye chakula kwa ajili kuomba Mungu abadilishe mapigo katika maisha yako. Mungu mwambie, ninaomba rehema mahali ambapo kuna mlango adui alipata kwa kujua na kutokujua. Oh, katika uchumi wangu Baba, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba epushe na mabaya ya nchi hii. Ninaomba viongozi, Yona akawa huru. Bwana, badilisha na kwangu, badilisha.